Hatimaye mmeweza kugawana pointi 1-1 dhidi ya Real Bamako.
Naam.
Wewe binafsi mchezo ulitazama vipi?
Mchezo ulikuwa mzuri sana katika kipindi cha kwanza mpaka cha pili, wenyewe waandishi wa habari mkipo mkiona tulikuwa tukicheza vizuri, mechi tuliweza kuhimili mpaka dakika za mwisho. Ndio hivyo, katika mpira huwa kuna matokeo matatu, lakini watu wengi huwa sote tunaangaliaga tokeo moja ambalo ni kushinda, ipo na kudraw na kufungwa. Lakini ndio hivyo, yote kwa yote tumechukua pointi moja, na kuchukua pointi moja ugenini huwa siku zote sio jambo baya sana kama mnavyojua. Na mmeangalia mpira pale, wale nanili hawana mpira wa kuweza kutuogopesha. Sio, mnaelewa vizuri, mmetazama vizuri, hawana chochote. Kwa hiyo wakija hapa mimi nawaambieni kabisa tutakuja mfilisi mama. Wakija hapa hamna, tunachukua milioni 30 za mama. Naam.
Kwa mara ya pili tumeweza kuona kwamba klabu ya Yanga inafungwa magoli ya set pieces, kwa maana kwamba mipira ya kona ama mipira ya faulo. Unahisi tatizo lipo wapi? Mbona kila siku inatokea matatizo kama haya?
Ukisema kwamba tatizo liko wapi, mimi sina taaluma ya ukocha. Kwa hiyo siwezi kujua kwamba tatizo linakopo wapi, ila sema mimi kama shabiki inawezekana nikasema kwamba matokeo yaliyotokea au udhaifu uliotokea katika kikosi chetu, mwalimu katika chumba chake cha technical bench watakaa watawezekana kuyarekebisha. Kwa hiyo katika mchezo unaokuja inawezekana yale makosa tusiweze kuyaona. Naam.
Sawa, kwa mchezo unaofuata, let's say kwamba Real Bamako kaja hapa kwenu kwa Mkapa, unahisi watatoka kwa mpira ambao wamecheza hapa?
Yeye wenyewe mwandishi wa habari wewe mwenyewe ni shahidi, kwa sababu mpira wote najua toka mpira unaanza ulikuwa hapo ukitizama vizuri. Umeona wala wana mpira. Hebu angalia mtu yuko kwake, umeona? Lakini mpira kipindi cha kwanza tumeongoza sisi, kipindi cha pili tumeongoza sisi, sio unaona vizuri. Na wa yuko kwake. Kila kitu alikuwa ana confidence, kila kitu mashabiki na nini. Akija hapa sisi tukishaja pale kwa Mkapa, mimi najua atakuja kuumia na atakuja kuumia goli nyingi zaidi ya tatu kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo wala hawana mpira wa kuweza kuogopesha. Naam.
Umesema kwamba hamna shida yoyote. Unadhani kwa ulivyotazama mechi, tumetazama wote hapa, sababu ya Khalid Aucho iliathiri chochote kwenye kiungo cha kati?
Ni kweli, kwa sababu huwa siku zote sababu ya mwalimu ambaye anakuwa hajaitegemea siku zote huwa lazima inakuwa na cost, kwa sababu mwalimu anakuwa ile hajaitegemea. Na mnajua wenyewe kwamba pale katikati anapokuwepo Dr. Khalid Aucho na Bangala huwa kunapendeza sana zaidi na kunakuwa kuna nguvu. Kwa kutizama kama Dr. Aucho ni mtu ambaye kashacheza mashindano makubwa sana, ana akili ya mpira, sio unanielewa vizuri. Kwa ndo maana alivyoumia na wale wamejua kwamba hapa tayari ndio ilikuwa ni pengo letu, lakini yote kwa yote umeona tulipambana, ilikuwa tushinde, lakini ndio hivyo, yote kwa yote tumepata pointi moja. Naam.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki, mchezaji ambaye mmemsajili kwa pesa ndefu, mlimsubiri usiku kucha, unaridhishwa nacho kwenye mchezo wa leo?
Ukisema kwamba tuliomsajili kwa pesa ndefu sikujua, kwa sababu sijajua kwamba alisajiliwa kwa kiasi gani, lakini najua ni mchezaji wa Yanga. Sio unaona vizuri, kiwango chake iko vizuri katika majukumu ambayo alikuwa amepewa, naona alikuwa anayatimiza. Sikujua kama mwalimu labda kutakuwa kuna jambo alilomuelekeza tofauti na alichokiona, lakini kama kutakuwa kuna kitu ambacho sijakiona alichokuwa kaelekezwa katika mechi inayokuja aweze kuja nacho na akiongeze. Kama ametimiza ule wajibu aliokuwa amepewa, basi sawa, aendelee vile vile.
Fiston Mayele anafunga goli baada ya mechi kadhaa kutokufunga kwenye ligi kuu pamoja na mechi mbili za kombe la shirikisho. Nyinyi kama wananchi mna furaha kiasi gani baada ya goli la Mayele?
Fiston Kalala Mayele anavyofunga wananchi tunafurahi, Tanzania inafurahi, si katika watu wa Yanga tu, hata watu wa upande wa pili wale wenzetu wanafurahi, kwa sababu ule mwamba ni mtu kweli kweli. Kwanza muangalie ile goli alilolifunga zile, inawezekana ukalitafuta katika likaja kuwa goli la msimu lile. Kwanza alikuwa katikati ya watu, kachukua boli kaiweka chini kafunga, inawezekana likawa hata goli la msimu katika mashindano haya. Naam.
Mmekosa lakini clear chance kama mbili vitatu. Nadhani kuna shida yote ya umakini labda kwenye forward ya Yanga?
Ukisema hivyo inakuwa unajua sometimes kwenye mpira huwa kuna kitu kinaitwa bahati, kama ulivyoona pale. Kuna mmoja alikuwa ashapigiwa kipa kabisa, kashaacha mpira umeenda umegonga mwamba umetoka. Si katika upande wa Yanga tu, hata na wao wenyewe walifanya kitu kama hicho. Umeona Diala kashaondoka kabisa, ngome imeenda imegonga mwamba imerudi. Kwa hiyo sometimes kwenye mambo ya mipira huwa inakuwa ni swala la bahati tu. Naam.
Bwana, shukrani.
Shukrani pia.
Mechi imemalizika, Yanga na Real Bamako. Yanga mnapata sare ugenini. Kwanza ulikuwa ni mchezo namna gani? Je, matokeo ya mchezo huu mmeyapokea kwa mikono miwili au bado kuna kinyongo? Maana inaonekana kama vile hauna furaha hivi.
Matokeo ni niseme kwa upande wangu mimi ni mazuri kidogo, ni mabaya kidogo. Kwa sababu hii mechi kama tungepata pointi 3, maana tulikuwa tuna 100% ya kwenda. Lakini sasa hivi tunaanza masuala ya kuanza kurudi, tumuombe Mungu. Mechi fulani tushinde na fulani tushinde. Kitu ambacho kilikuwa hakitakiwi. Kwa sababu hii mechi kama tungeshinda, tungekuja nayo hapa nyumbani, tungemfunga tungekuwa na pointi ngapi? Pointi 9. Tulikuwa tunaenda. Maana shughuli kwa maisha. Lakini sasa hizi tuna mzigo. Wewe hapa tumfunge, utafute mechi moja pia. Mwarabu hapa afe au Kongo. Twende kule Mazembe tumfunge. Ni kitu ambacho inahitaji yani imani ya haraka haraka. Imani ya haraka haraka na kumwomba Mungu. Ila mimi niendelee kuomba mashabiki wa Yanga, kwa jamaa tunarudi nao hapa.
Hebu tujae kwa wingi, tujae kwa wingi, tulete hamasa kwa wachezaji wetu, kwa sababu mzigo bado upo mkubwa, ni mwingi mwingi sana. Tuna mlima mkubwa. Umeelewa? Yaani imani yetu inatakiwa iangukie saizi kwa TP Mazembe, huyu atumfunge hapa au Mwarabu hapa afe. Umeelewa?
Kwa namna ulivyotazama goli lilivyorejeshwa, unadhani shida ya Yanga hasa iko wapi kwenye mipira ya kutengwa pamoja na kona?
Chengine kinachoumiza zaidi, makosa ni yale yale. Yaani makosa yanajirudia. Yaani unaona kabisa wanasema kwamba makosa tumeyarekebisha, lakini unaona mwisho wa siku yanajirudia tena. Sasa inakuwa ni haileti maana ya nini maana tumerekebisha? Kwa sababu ule mpira umepigwa, mtu anaruka mwenyewe mpaka anaingiza kichwa ndani, goli. Tumeelewa? Alafu ukiangalia dakika ndo zinaumiza. Kwa sababu mpaka mwenyewe kule walishaandika kabisa Yanga pointi 6. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku wakaja wanabadilisha pointi 4. Inakuwa ni unaona kabisa inaumiza, inaumiza, inaumiza.
Unadhani changamoto iko wapi sasa? Kwa sababu makosa ni yale yale, changamoto ni benchi la ufundi au wachezaji wenyewe?
Mimi naamini benchi la ufundi lipo sahihi. Shida ni wachezaji wenyewe, kwa sababu wewe mwalimu anaweza kufundisha ukamuelewa, lakini mwisho wa siku unaweza ukampuuzia au ukachukulia tu yani reaction ya kawaida kusahau. Kwa hiyo wachezaji wenyewe hebu wasimame, wajitambue kwamba eneo fulani mpira uko eneo fulani, hebu tujaribu kuwa yani makini kuondoa hatari golini. Lakini tukiwa hivi tunaenda mbele tunarudi nyuma, tunaumizana.
Unadhani sababu ya Mudathiri ya Aucho kutoka nje dakika za kipindi cha kwanza mwishoni kabisa iliathiri kiungo cha kati cha Young Africans?
Mimi naweza kusema kwamba yani hapo umesikia? Yaani hapo ile sabu kwa upande mwingine ni asilimia chache sana. Lakini kocha anatakiwa amuingize mtu ambaye wa kuzuia nyuma, kwa sababu Mudathir haya alikuwa wewe ukimwangalia dakika zile ambazo Juma Shabani alikuwa kabisa, ni unaona kabisa Juma Shabani kapotea, lakini Mudathir haya anaenda mpaka kumkabia huku. Umeelewa? Kwa hiyo kumuingiza Mauya ni kurudisha mpira nyuma, kwa sababu Mauya mpira wake mingi ni back pass. Back pass akipata anatoa, na akitoa yeye anaweza akapoteza. Kwa hiyo niseme kwa asilimia chache sana, ila makosa ni yale yale.
Kiwango cha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa leo unakipa asilimia ngapi? Umeridhika nacho pia?
Mimi niseme Aziz Ki kama anaanza kudrop. Kwa ni kitendo cha kujitambua. Yaani anatakiwa afanye kazi kilomita Tanzania. Kwa sababu sisi tunaamini Aziz Ki anatakiwa yani wa moto kweli kweli. So Aziz Ki, kwa sababu Aziz Ki wa Sekimimosa alikuwa wa moto. Lakini kama Aziz Ki makali yake anataka kupoa. Kwa hiyo anatakiwa discuss. Discuss arudi uwanjani, afanye kazi.
Kwa nini umetazama mechi hizi tatu za kimataifa, unadhani kwenye dirisha kubwa la usajili maeneo gani hasa anatakiwa msajili au mpik kuongeza watu ambao watakuwa na nguvu zaidi?
Ya, hapo mimi naona kwa Yanga hii mapungufu ni madogo madogo sana, yani sana. Ni kitendo cha mwalimu mwenyewe kukaa chini kudiscuss.
Kama yapi?
Kama unajua kwenye mpira wa kona bado hapo kuna tatizo, kwenye mtu wa kumwaga maji bado unamuona kabisa ni yani kama Morocco anaingia, lakini ile mpira yake ile inakuwa haifiki sehemu husika, inapotea. Kwa hiyo ni maeneo haya machache machache tu.
Bana, shukrani sana.
Shukrani sana.